Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, uhali gani popote pale ulipo mdau wetu wa Malecom, karibu sana kwenye meza yetu ya michezo na burudani, tujuzane mawili matatu ya kimichezo yanayojiri katika viunga mbalimbali. Habari kubwa tulionayo hivi sasa inatokea kunako viunga vya Msimbazi, ambapo mashabiki wa Simba wakiwa bado wanaendelea kutafakari namna chama lao lilivyoshindwa kufanya kweli katika michuano iliyoshiriki msimu huu uliomalizika hivi karibuni, kuanzia ligi kuu bara, kombe la shirikisho la CRDB pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeona Simba imetoka kapa katika mashindano yote, na hata hivyo kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa likizipasua nyoyo zao juu ya mustakabali wa kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Rahman Davids na wasaidizi wake ambao wamewapa burudani katika michuano yote iliyoshiriki licha ya kushindwa kubeba mataji, lakini utata huo umemalizwa wakati kocha huyo akiwa katika mapumziko nchini kwao Afrika ya Kusini. Utata uliokuwepo kuhusu hatima ya kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids umemalizwa baada ya kudaiwa amekubali kuongeza mkataba mpya na kuendelea kuinoa timu hiyo aliyoiwezesha kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Inaelezwa kuwa licha ya kocha huyo kuondoka nchini kabla ya kusaini mkataba mpya, mazungumzo yake na bilionea wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo yalifanyika vizuri kabisa na ameleta neema kwa Fadlu kukubali kurudi sambamba na benchi lote la ufundi alilofanya nalo kazi msimu uliomalizika. Chanzo cha ndani kutoka Simba kimetujulisha Malecom ya kwamba pamoja na benchi lote la ufundi Fadlu pamoja na benchi lote la ufundi wamekubali kusaini mikataba mipya ya mwaka mmoja mmoja wenye kipengele cha kuongezewa mwaka mwingine, na hiyo ni baada ya kikao kizito ambacho kiliwahusisha viongozi wa juu wa klabu hiyo ya Simba chini ya mwenyekiti wao Mo Dewji. Inaelezwa kwamba kulikuwa na minong'ono ya kwamba timu kadhaa za ndani na nje ya Afrika ambazo zilikuwa zinaonesha nia ya kutaka kumchukua Fadlu Davids, jambo ambalo lilimfanya Mo Dewji kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba anamsainisha mkataba mpya kabla jambo halijaharibika. Mo Dewji hakutaka kusubiri hata kidogo, aliamua kukamilisha haraka swala la mkataba mpya wa Fadlu baada ya kuona kuna mawakala wa timu nyingine wakianza kuwasiliana naye. Mo aliamini kuwa licha ya Simba kutotwaa ubingwa msimu uliopita, kazi ya Fadlu inaonesha dira sahihi ya mafanikio yake. Hii ni mara ya pili kwa Mo Dewji kuingilia moja kwa moja masuala ya kiufundi ndani ya Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, na mara hii akihimiza utekelezaji wa haraka wa ripoti ya kiufundi iliyowasilishwa na kocha Fadlu Rahman Davids kuhusu mabadiliko ya kikosi, falsafa ya timu na aina ya wachezaji hawatakao. Inaelezwa kwamba pia kocha huyo amependekeza kuwepo na ukaguzi wa kina wa wachezaji waliopo kwa lengo la kuhakikisha kila mmoja anayebaki anakidhi vigezo vya benchi hilo lililoiwezesha Simba kumaliza katika nafasi ya pili na kwa kuvuna pointi 78 kupitia mechi 30 na kufika fainali ya CAF dhidi ya RS Berkane iliyotoa ushindi huo kwa jumla ya magoli 3-1. Inaelezwa kwamba Simba huenda ikaachana na wachezaji wasiopungua 7 akiwemo Fabrice Ngoma aliyeaga mapema, kipa Musa Kamara Pinpin, Fondoh Che Malone, Augustine Okejepha, Hussein Kazi, huku Ladack Chasambi au Edwin Balua na kipa Ali Salim Katoro watatolewa kwa mkopo, wakati Aishi Manula amemaliza mkataba na amesaini Azam, ilhali Steven Desse Mukwala ikielezwa kwamba yupo mbioni kuuzwa nchini nchi za Afrika ya Kaskazini. Kuondoka kwa mastaa hao kunafungua nafasi nyingine ya kusajili majembe mapya ambayo yatapendekezwa na kocha mwenyewe Fadlu Rahman Davids kutua Msimbazi kwa ajili ya kuanza mikakati ya msimu mpya ikiwemo kufika nusu fainali kama sio fainali katika ligi ya mabingwa Afrika.
inayorejea baada ya msimu uliopita kucheza kombe la shirikisho na kukosa ubingwa. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho tumekuletea? Kocha rasmi sasa anaendelea kusalia kunako viunga vya Msimbazi. Unaonaje hili swala? Bado una imani na kocha Fadlu Rahman Davids? Tuambie kwenye uwanja wa maoni. Lakini pia amependekeza baadhi ya wachezaji waweze kuondoka kama nilivyokuambia hapo: Fabrice Ngoma, Musa Kamara, Fondoh Che Malone, Augustino Okejepha, Hussein Kazi, Ladack Chasambi, Edwin Balua na kipa Ali Salim. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea? Malecom tupo kwa ajili yako mpaka wakati mwingine, tuambie nini mtazamo wako. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, adios amigo.